Waziri wa Ulinzi awatembelea wanajeshi wa Tanzania DRC huko ambako tayari takriban kulikuwa na wanajeshi kadhaa wa kwetu ambao wameweza kupoteza maisha katika uvamizi ule ambao uliweza kutokea huko DRC Congo. Ikiwa zimepita siku 16 tu tangu kuuawa kwa askari 14 wa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ waliokuwa kwenye operesheni ya ulinzi wa amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Waziri wa Ulinzi wa Tanzania Hussein Mwinyi amewatembelea wanajeshi wa Tanzania waliopo nchini humo. Mwinyi alifika nchini humo Desemba 22, 2017 ambapo alipotembelea wanajeshi wa Tanzania wanaoshiriki katika kikosi cha kimataifa cha kulinda amani mashariki ya Kongo na kuwatembelea wanajeshi waliojeruhiwa wakati wa shambulizi la Desemba 7, 2017. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Beni, Mwinyi ametoa wito wa kudumisha ushirikiano kati ya pande hizo mbili zinazoshiriki katika kuleta amani mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Wanajeshi 14 wa Tanzania wa kikosi maalumu cha nchi za kusini mwa Afrika SADC waliuawa na wengine 44 kujeruhiwa wakati wa majibizano ya risasi na waasi wasiojulikana katika kambi ya huko Semuliki karibu na mji wa Beni.
Taarifa hiyo.
Bila shaka.
Mojawapo ni kuwafariji, lakini pia kuendelea kuunga mkono na kuwapa moyo, kwa maana kwamba haya ni mapambano, ni changamoto, ni matatizo katika mapambano, na katika mapambano yanakuwa yanatokea katika hali kama hii.
Ili kuendelea kupata taarifa zinazoendelea kuchukua headlines duniani, endelea kukaa karibu na Riyadh ZNZ na usisahau kutembelea peji zetu za Instagram pamoja na Facebook kwa jina moja tu la Riyadh ZNZ. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Riyadh ZNZ ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kutoka Riyadh ZNZ. Jina langu Ridhwan Sharif wa Riyadh ZNZ.